Hii ni Maisha Kamili,
Tutakufungulia Biblia
uyaone maisha. Leo tena uko pamoja nami mwenyeji wako Arnold Rubinza, nikishirikiana pamoja na mwenzangu
Enos Mwakalindile
Amina. Ukikumbuka vizuri, siku ya jana tulikupatia mwanzo kwa utangulizi kwa wiki hii tunachoenda kuangalia katika somo letu kubwa la ishara za uungu,
kama kautangulizi fulani. Ehe. Ishara za uungu wa Yesu Kristo.
ishara za uungu wa Yesu Kristo, na tukasoma kitabu cha Yohana 11 na fungu 25 na 26, ambapo alikuwa anaongea na nani yule?
11 25 26 pale
Anaongea na Martha.
alikuwa anaongea na Martha, anasema Yesu akamwambia Martha, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Na uzima. Hatakufa. Na akamuuliza mwisho, je, unasadiki?
Je, unasadiki hayo? Hayo maneno mazito ya kurudia rudia tena.
Maneno mazito ya kurudia rudia. Na sasa leo tunaenda kuangalia kulishwa kwa watu 5,000.
5,000.
5,000.
Na hapo moja kwa moja twende Yohana sura ya 6. 6 fungu la kwanza mpaka 14. Kisa na mkasa unasimuliwa hapo. Anza bwana.
Kuanzia fungu la kwanza, Yohana 6 anasema, baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo Tiberia.
Sawa.
Na mkutano mkuu wakamfuata, kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Na Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palipokuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi, wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka.
Sawa.
Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyobakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni.
Umefika ngapi hapo?
Fungu 14.
14. Haleluya.
Amina.
Kama tulivyogusia jana, utakumbuka na yale maneno tuliyorudia leo, Yesu amezungumza maneno mazito ambayo ni Mungu pekee ndio anaweza kusema. Eti amekuja kutoa uzima. Yeye ndio ufufuo na uzima. Sasa leo tunaangalia habari ya kisa hiki. Kama ulivyosema wewe unaweza kung'amua mkweli au si mkweli kwa maandiko.
Sawa sawa.
Tunaona Yohana anatupa ushahidi kutoka kwenye maandiko ya kile ambacho Yesu anakifanya kwa kulisha watu 5,000. Tukio la kulisha watu 5,000 lilitokea kipindi gani?
Tukio
Wakati gani? Anasema ilikuwa ni wakati gani? Fungu la 4 na 5 pale anasema
fungu la 4 na 5 anasema Pasaka, sikukuu.
Pasaka. Aha. Kwa Myahudi ambaye anasikia habari ya Pasaka anakumbukia nini?
Sikukuu ya Pasaka anakumbukia kutolewa Misri.
Misri. Aha. Na walipotoka Misri walitoka kwenye nyumba ya utumwa, eh?
Nyumba ya utumwa.
Nyumba ya mauti tungeweza kusema, eh?
Sahihi kabisa.
Alafu wakatolewa kwa mkono wa nani? Musa, eh?
Kwa mkono wa Musa.
Ehe, Mungu akimtumia Musa.
Musa, sawa sawa.
Alafu nakumbuka Mungu alivyomwambia Musa akati anamtuma kwenda kuokoa wana wa Israeli, alisema wewe utakuwa Mungu kwa Farao.
Sawa sawa sawa.
Unakumbuka? Wewe utakuwa Mungu kwa Farao, na kwa mkono wa Musa akawatoa.
Farao.
Wakati gani? Pasaka.
Pasaka.
Na alipowatoa kulitokea nini? Waliingia jangwani, si ndivyo?
Sahihi kabisa.
Walikula nini?
Walikula kushakuwa kware.
Sawa?
Wakina Mkate walikula Walikula pia yeye.
Mkate walikula pia. Of course mkate walikula pia. Ulitoka wapi?
Ulitoka mbinguni, ulishuka kutoka mbinguni.
Nani aliyewapa?
Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Aha. Akiwahakikishia kwamba yeye anakidhi mahitaji yao.
Sahihi kabisa.
Amewatoa kwenye nyumba ambayo walikuwa nakula chakula cha machungu. Unakumbuka Pasaka walipokuwa nakula, walikula mboga mboga chungu chungu kuonyesha uchungu walikuwa nao. Lakini sasa hapo walikuwa nakula Pasaka kwa furaha tena bila kufanyia kazi, chakula ambacho Baba anatoa
bure kabisa.
Kwa hiyo Yohana anasimulia sasa hiki kisa nacho kinatokea Pasaka. Wapi? Wanalishwa wapi? Kwenye nyasi nyingi kama jangwani, kama jangwani, kama jangwani, jangwani. Anataka tuone nini hapa? Yesu anapolisha watu anawaketisha namna hii, anawalisha. Yesu ni nani?
Yesu ni Bwana.
Sio nabii yule.
Sio
nabii. Sio nabii. Sasa sikiliza, nani Musa? Musa alikuwa ni mmoja kati ya tuseme nabii mkubwa.
Sawa sawa.
Kwa nafasi aliyopewa na Mungu kuongoza wana wa Israeli kutoka utumwani kuingia Kanaani au nchi walioahidiwa na Mungu. Katika Kumbukumbu la Torati 18 mstari 15, Musa anawaahidia kwamba Mungu atatuma tena nabii kama yeye na wanapaswa kumsikiliza.
Sawa sawa.
Nabii kama Musa
Kama yeye.
Wa kuwatoa utumwani kuingia
Uhuru, kwenye uhuru.
kwenye uhuru wa Mungu. Kwa hiyo Musa alijua kabisa yeye kazi hajamaliza, yeye ni picha tu au ni ishara ambayo inaashiria yupo nabii mwenyewe atakayekuja.
Sawa.
Sasa hawa waliokuwa wanalishwa haya maneno walimuona Yesu kama kweli nabii yule na ambaye amekuja kutimiliza.
Katika fungu la 14 pale nadhani najibu, anasema basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni.
Paka hapo wanasema hakika.
Hakika.
Unajua mtu ametoka kula pale na mshangao sasa, ndio yule aliyetajwa na Musa, hakika huyo ndio. Kesho tutaangalia jinsi hii hakika ilikuwa ni hakika kweli
Au ilikuwa ni ya njaa.
au ni ya kushiba. Hivi katika akili yao wanaamini kwamba Musa huyu wa pili, nabii yule ajaye, kazi yake ni kujaza matumbo yao. Sasa ukijaribu kuangalia Musa, Mungu anajipambanua, anajidhihirisha kwa kulisha wa makutano chakula hiki kwa samaki wawili na mikate mitano, kwamba mimi ndiyo yule.
Samaki wawili Mimi ndio yule.
Ni kama umepata picha, mimi ndio nabii yule, lakini ni chakula gani nilichokuja kuwapa?
Sawa sawa.
Maana baadaye tutakuja kuangalia wanamtafuta awape tena chakula cha bure bwana, bila jasho, bila kulipiwa, awape tena.
Chakula cha bure, haulipii,
Lakini tutaona jinsi Yesu atakavyojaribu kujipambanua kwamba mimi kweli ni nabii yule, na hii kuwalisha ni ishara ya kwamba mimi nipo tayari kuwatimizia mahitaji yenu, hata mnapokuwa katika upungufu na uhitaji wowote, niko tayari,
Sawa sawa. Niko tayari, niko tayari.
niko tayari, Eti wewe ulishawahi kufika mahali ukasema natamani ningesaidia mtu, lakini sina pesa za kutosha, sina msaada wa kutosha, sina uwezo wa kutosha.
Kabisa. Ishatokea wale.
Ulifanyaje?
Mara nyingi sana unaishia kumwombea aweze kupata hitaji lake, kumwombea tu.
Namuombea, muombea Naona mfano kidogo kitu alichokifanya kina Andrew hapa na Philip.
Filipo.
Walikuwa na kidogo.
Walikuwa na kidogo.
Walimkuta kijana nani hivi. Japo walikuwa na mashaka pia. Walimkuta kijana na mikate mitano na samaki, wakasema lakini nayo hii ni nini? Lakini pamoja na mashaka yako wakampelekea Yesu.
Sawa sawa.
Sasa Yesu ambaye ameahidi kutoa uzima, sio tu nani mikate kuizidisha, yani michache kuwa mingi. Ameahidi kutoa uzima, akachukua ile michache waliopewa, aliyopokea kutoka kwao.
Akainyanyua kwa Mungu. Akawarudishia. Akawaketisha makutano. Wakagawiwa. Umeona vikapu vingapi walivyokusanya?
Ni zaidi. Wakusanya vitano ambavyo vimebaki 12 vimebaki.
12. 12.
12.
Na hizo ilikuwa makabila mangapi?
Walikuwa wengi, nasema kwa watu 5000 wanaume tu.
Wanaume kule jangwani.
12. Kabila 12.
12, kabila 12. Kwa hiyo Yesu anasema yani ninyi msiondoke kwenye ile hadithi.
Yaani anacheza mule mule.
Mule mule anasema mimi ndiye niliyekuja kutimiliza, niko tayari kulisha na ikabaki.
Sawa sawa.
Mimi nina uzima, nimekuja ili wawe mahali fulani anasema nimekuja ili wawe na uzima na wawe nao tele. Sasa mimi hii kitu nasema sioni kama tu ni mfano. Yaani Yesu anatuhakikishia kwamba uzima uliojaa tele ni uzima ambao hauna mapungufu. Wewe kama una njaa, yani kula yako ni ya shida, huwezi kusaidia hata masikini, umepungukiwa na uzima wa Yesu.
Kubwa sana.
Kwamba kweli unamwamini Yesu ni mwana wa Mungu, jina lake kweli linatosha. Yani hata hicho kidogo ulicho nacho kwa jina la Yesu ukimpelekea kinakuwa kingi.
Kinakuwa kingi. Haleluya.
Mahali fulani na Yesu anamalizia anasema, je, unasadiki hayo? Mimi naomba nikuulize tu, je, unasadiki hayo?
Nasadiki kabisa.
Ila ni kama ngumu, nasema ni kama ngumu, ni ngumu unapoona kama ulionayo mfukoni ni wanasema jero, siku hizi jero inazidi kupotea. Wanasema buku, na buku tu. Hata lunch yangu hainitoshi. Na kuna omba omba pale na nini. Watu tunaangalia hela.
Sawa sawa.
Kusadiki yani kusadiki kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, mpelekee hiyo Bwana Yesu aibariki. Alafu akikurudishia, fanya atakachokuambia. Yeye aliwaambia wale wanafunzi waketisheni na hicho hicho wagawieni, nicho wapatia. Yaani kile ambacho ulimpatia akakupatia na wewe akakurudishia. Matokeo yake. Mimi naomba nikwambie hapa ndio mwanzo unasema yani ile maisha ya Edeni yale, yale maisha ya abundance, yale maisha ya kila mmoja anatosheka.
Sawa sawa.
Yanapatikana ndani ya Kristo Yesu. Kama watu tutadiriki kwa imani kuchukua vidogo tulivyo navyo na kumpelekea Yesu, tutakuwa wa baraka na msaada.
Sawa sawa.
Kama Yesu alivyokuwa wa baraka kwa msaada kwa watu 5000. Mimi nampenda Bwana Yesu.
Amina.
Mimi nimemkubali.
Amina.
Na ninachoomba ni kwamba Bwana anipatie kumwamini wakati wa njaa, wakati wa vichache, wakati wa upungufu.
Amina.
Maana mahali fulani fulani nasema pia ni jaribuni. Yaani kumjaribu, si umesema? Haleluya.
Amina.
Basi hiyo ndio somo letu la leo. Unalionaje?
Kwa kweli somo ni zuri sana.
Unatoka na nini wewe?
Naanza kuona Yesu Kristo anataka anaonyesha kwamba yeye ndio yule aliyetabiriwa, na sasa hivi anataka waonyeshe kwamba anayoyafanya sio kama ni mapya, ila anayatimiliza. Sasa mimi ndio naye kuyatimiliza yale mapya
katika ujazo wake
uliojaza hivi. Na sasa nazidi kutamani kujua kwamba hawa watu, je, ilikuwa ni ya shida ya tumbo ya kwamba ni hakika huyu ni mwana wa Mungu kama tulivyokwisha kujifunza, au kweli ilikuwa ni ya rohoni kama wanasadiki?
Ni kweli.
Tutaona kesho.
Tutaona. Kesho tutaona.
Tutaona kesho.
Basi Mungu atubariki sana, tuombe. Baba, imani ni zawadi. Tuzawadie tena. Mzawadie mtazamaji mwenzetu, mshirika mwenzetu. Kila mmoja wetu tunahitaji imani. Baba, wakati wa mapungufu, wakati wa uhitaji, wakati ambao tunahisi tulivyo navyo havitoshi, kumbe ndio unatuita tutumie uelewa wetu wa Yesu kama aliyekuja kutuletea upendo wako unaojaa, ili wana wanaotuzunguka Bwana wasipungukiwe, na sisi tusije kuwa kama vizuizi vya kupeleka mbaraka wako ulimwenguni. Tupe neema yako Baba kuachilia na kukupatia vyote ulivyotupatia, vichache au ni vingi, na kutoka mikononi mwako kuwagawia na wengine. Tunataka kuishi maisha ya Edeni Bwana. Tunataka kuishi maisha ya vingi. Baba, neema yako inatosha. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amina. Hii ni Maisha Kamili.
Twakufungulia Biblia.
Huyo ni maisha.
Usisahau kusubscribe, lakini pia like hii video, share pia pamoja na mwingine na mwenzako, wengi wapate kufahamu hadithi nzuri hii.
Na hiyo kesho usikose.
Amina.
Kuwa pamoja nasi.
Bwana kubariki.